Alaihi wasallam. Kwa hakika shughuli yetu bado inaendelea. Baada ya haya yaliyotangulia, kitakachofuata tutamsikiliza kidogo shekhe wetu wa wilaya hii ya Temeke ambaye tumepata bahati naye amehudhuria katika jambo hili pamoja na safu nzima ambayo ameambatana nayo. Yeye kidogo atatusalimia, kisha baada ya hapo tutapeana muda kidogo kwa ajili ya kwenda kujiandaa kwa ajili ya kuswali na baadaye tutarudi. Shughuli yetu bado inaendelea na wageni wengi bado wako njiani, akiwemo kadhi wetu wa mkoa huu wa Dar es Salaam pamoja na mashehe wengi kutoka kata hii.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa wala. Kwa mara ya pili tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, watukufu Waislamu, katika asubuhi hii ya leo na mchana huu unaoendelea, tupo kwa mzee Pazi hapa.
Mpigie Mtenje, mpigie, anaulizia stendi.
Makusudio ni dua, makusudio ni dua, na kisheria dua ni ibada, yaani kule kumuomba Mungu ni ibada na ni jambo la lazima. Kwa hiyo mzee wetu amekusudia kufanya dua alafu na kutualika kuja kushiriki katika dua hiyo. Kwa hiyo ni jambo adhimu na ni jambo la kuigwa, ni jambo la kuigwa mtu kuomba dua. Kama tulipoanza hapa pamesoma Yasin na tumesoma Wasila katikati, basi kila aliyehudhuria na yule anayetusikia, basi na yeye kama kuna manufaa yaliyokuwa makubwa, dhiki, shida, basi na yeye zimuondoke kwa kule kuhudhuria kwake na kusikia kwake, au hata yule ambaye hajafika lakini amekusudia kuja hapa, naye dua hiyo itamgusa. Lakini kikubwa tunakumbushana, wakati wetu tuliokuwa nao tunadharau sana majambo haya ya dua. Tunadharau sana, labda kwa sababu matangazo yako mengi ya kukataza kataza. Hapana, uhusiano wa baba na mama hauishi kwa uhusiano wazazi wetu kwa ajili ya dua. Imepokewa hadithi kwa Ibn Jabir radhiyallahu anhu amesema, afdalu dhikri la ilaha illa Allah wa afdal duai alhamdulillah. Maneno haya amepokea Jabir bin Abdullah kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema katika dhikri kubwa kabisa ni neno la ilaha illa Allah. Hii ndio dhikri kubwa, na kushukuru kulikokuwa kukubwa kabisa nako ni kusema neno alhamdulillah. Alhamdulillah. Inawezekana sisi tuliokuwepo hapa na afya tuliokuwa nayo na kuamshwa tulikoamshwa, tumetoka tulikotoka mpaka tumefika hapa, hajasema mtu neno alhamdulillah kwa jambo lolote lililomkuta. Hata kule kuamka tu asubuhi hana muda wa kusema neno alhamdulillah, kuonyesha kwamba anashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo tu ya kufanyaje, ya kuamka. Kwa hiyo dua ambayo mzee wetu mzee Pazi ametushirikisha ni jambo kubwa, na sisi tuwe ni wenye kuliiga, basi hata kwa ule uchache ambao tuliokuwa nao. Na vile vile dhikri kubwa ndio hiyo la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hii nayo mtu anapoisikia mahali inasomwa au panasemwa, na yeye ashiriki. Wasomaji wetu wametuongoza hapa, inawezekana sisi tuliokuwepo hapa hapa, lakini inawezekana mmoja wetu hajawahi kusema neno lile ambalo alikuwa akisema wenzetu hapa, alikuwa anatuambia kusema hapa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la. Lakini kuna mwingine yuko hapa hapa, lakini kakaa kimya tu, wala kusema neno hilo mpaka tumemaliza hesabu si mia si ngapi tu, yeye yuko hapana. Afdalu dhikri la ilaha illa Allah, Na ubora wa la ilaha illa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote atakayekuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah peponi. Masahaba akasema inakuwaje neno hili? Basi aseme neno hilo tu ndio aingie peponi. Wakauliza, je, wa inzana wa insaraka, japo kuwa mtu huyu ni mzinifu na mwizi, aende katika vitu vibaya, mzinifu na
Hawakufanikiwa kuipata.
Zoea, lakini inabadilika jina, wanaitwa marhum. Sasa kama marhum maanake watu ambao wanatakiwa waonewe huruma sana. Sasa jinsi ya kuwaonea huruma maanake ni kuombea dua. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki, akufanyie wepesi mambo yako inshallah, na akupe taufiki yote ambayo ya kheri utupe sisi ambao unatuongoza. Baada ya kupata nasaha shekhe wetu wa wilaya na kupata faida zile za dua na muhimu wake, kwa ratiba ya ndugu yangu shekhe wangu anasema kwamba hii shughuli inaendelea, lakini kama unavyojua tuna mbele hapo kuna kipindi muhimu nacho tunatakiwa tuombeane dua, swala. Na swala hii tumeelezwa sana katika mwezi huo uliokwisha juzi tu hapa, umuhimu wake, thamani yake na hasara zake kwa yule ambaye bado hajajikita na kuikandamiza nafsi kuingia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutasimamisha kidogo kwa ajili ya kumwamkia Allah Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza swala ya dhuhuri, alafu ratiba itaendelea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wenye shughuli naombwa msiondoke, mkisharudi mkishakwenda kuswali mrejee hapa kwa ajili ya kuendelea shughuli yetu na mambo mazuri yapo. Sasa mkiondoka yale mambo mazuri mtawabakishia wachache. Umesikia shekhe? Sehemu umesikia? Kwa hiyo usubiri.
Watengenezee majambo yao ya kidunia na akhera. Na kwa hili mlilofanya, mmepata ushindi huo mliopata, mmeona muandae dua kama hii. Wallahi, huu ni wema mliofanya, ni wema mkubwa wa kwamba wazee wenu wamekuachia ikuwa walichokuachieni, lakini mlitaka kudhulumiwa, lakini haki imerudi kwenu, mkaona mmeipata leo, mfanye hili basi. Wema huu usiishie hapa, muwe na utaratibu, mkikaa mnafanya dua hata fupi za kuwarahamu wazee wenu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. آمين. واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. آمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد يا رب صل عليه. اللهم صل على محمد
يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل
على محمد يا رب صل
عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين. اللهم أثبنا بمحبة القادر وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من التهليل وما سبحناه من التسبيح وما صفناه من الاستغفار وما صليناه من الصلاة على النبي وصل ذلك إلى روح حبيبنا شفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا ومشايخنا ومعلمينا وأهل ودنا وود آبائنا ومن أوصانا بالدعاء يوم نحسن علينا أو ظلمناه وأحاط في شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات إلى ما قصدنا هنا طلونا هذا القرآن العظيم لأجل مرحوم.
Wazee wetu wametajwa kama Bushiri Pazi Sinde, Sheikh Ismail Kalonzo, Sheikh Masud Jongo, Abdalla Omar Kulwa Ramadhani, Abdurahmani Sinde, Salum Sinde, Doto Ramadhani, Yahaya Menda, Bushiri Menda, Abdalla Ibrahim Menda, Omari Mzee, Ali Samata, Sheikh Masud Jongo, Sheikh Mhidini Mkoyogole, Sheikh Abdi Mkoyogole, Sheikh Idrisa bin Sadi, Sheikh Mgaza Juma Mitungi, Maulidi.
Kina baba na kina mama, kina bibi na kina shangazi, wa jamii almu'minina walmu'minat, wote Mungu anawajua sana kuliko majina ambayo tumeandika hapa, japokuwa tumeandika mengi. Na baba zangu huko na dada zangu na shangazi zangu na wazangu wote, msema mbona shangazi hajatajwa? Kwa mpango huu Mungu atajalia kuwa naye pia ametajwa. Sasa tunakaribia kufika mwisho. Ratiba yetu ilikuwa Mzee Malik hapa anatia fatha, akishatia fatha tulimweka mtu wa kusema fatha. Sasa kishafutwa ghafla, na amefutwa kwa sababu amekuja kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam. Yaani huu mtaa kidogo una neema. Kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam ndio Sheikh Ramadhani Kitogo, huyu hapa huyu, ambaye wengine mmemlea, unaona, wengine majumba haya haya hapa wakamuongeza na mke vile vile. Sasa hivi ana watoto. Sheikh Abdul Qadir anacheka kidogo, anafurahi maana yake. Na inawezekana mna mambo yenu mkaona tunamtafuta kadhi, kadhi mwanenu ndio huyu hapa, mumuone yuko live katika uwanja huu, maana yupo nyumbani kwake hapa mlipomlea. Yeye atumwambia atasoma dua tu, na kama anao la nyongeza atafanya. Baada ya hapo ndio tena wale ambao tuliowaambia kwamba tutambulishane watakuja. Baada ya kumalizika hao, maiki hii itarudi kwako bwana. Uko tayari kwa ndani? Basi vizuri. Zamani kwa hiyo yafuata tutaipeleka kwa kadhi kwa yake, atasema na dua ataomba.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ila hadrati Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu min al-Qur'an al-azim wa ma halalnahu min at-tahlil wa ma sallainahu min as-salati wa min at-taslim hidayatan nazilatan wa barakatan shamila ila arwahi al-mu'minina al-maqsudina fi hadhihi al-hadra. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa sakinhum fil jannah. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi hasanatihim wa in kanu musiiina fatajawaz an sayiatihim. Allahumma ati kutubahum biaymanihim hatta tab'athahum ila jannatika ya dhal jalali wal ikram. Amma Allahumma ij'al quburahum riyadan min riyadil jannah wa la taj'al quburahum hufran min hufari niran. Waghfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Anta maulana fansurna ala alqawmi alkadhibin. Anta maulana fansurna ala alqawmi almunafiqin. Anta maulana fansurna ala alqawmi sahirin. Wa sallallahu ala nabina wa sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naona moja kazi kalichomoa kiaina muda usio. Sasa nimuombe kaka yangu shekhe wa kata ya Kiburugwa kwa niaba ya mashehe wote hapa, yeye atutambulishie viongozi wetu wa dini ambao tunao hapa. Baada ya hapo watu wa chama naona mko wengi, takuja mtu wa chama naye, tatoka hapo familia shukrani na mengine mtatumalizia nyinyi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Nimepewa kazi kubwa na moja tu, lakini kubwa kwa umri wangu na kazi ilivyo haifanani, lakini na imani Sheikh Said Zuberi, shekhe wangu, mwalimu wangu, anahisi kwamba anataka kunipa ijaza katika hii kazi. Kila jambo lina ijaza, lolote ni ufanye lazima upate ijaza kwa mabwana. Sheikh Said, nimepokea ijaza hiyo. Naam, kuna mashehe wengi wamehudhuria hapa, lakini mtambue uwepo wa kadhi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Hitaji kumtaja sana, lakini yuko hapa amependeza na miwani yake nyeusi. Lakini pia mtambue uwepo wa Sheikh Saidi Zuberi, mjumbe baraza la mashehe wilaya ya Temeke, naye mtu wa Mbagala hii, inawezekana mkawa mnamuona tu, lakini ni mtu mkubwa katika wilaya hii ya Temeke. Sheikh Saidi Zuberi yupo hapa na ijaza nimeipokea. Lakini pia mtambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa halmashauri BAKWATA wilaya Temeke, Sheikh Ali wa Mtulia, amependeza na kofia yake ameweka pembeni kidogo hivi, mashallah, na shati lake zuri zuri la kazi maalumu. Lakini pia mtambue uwepo wa katibu wetu Sheikh, katibu wetu Sheikh Mchoe yupo hapa, katibu wa wilaya ya Temeke BAKWATA yupo hapa, BAKWATA imetimia. Lakini pia mtambue uwepo wa katibu wetu wa mkoa, katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia shekhe wa kata Mbagala Kuu, ndugu yangu, shekhe wangu, mwalimu wangu Shekhe Kijigero, mtambue uwepo wake pia naye yupo hapa. Lakini pia mtambue uwepo wa Shekhe Mikidadi, shekhe wa kata ya Charambe Mianzini, ambaye katusomea Qur'ani hivi sasa, mtambue uwepo wake yupo hapa. Lakini pia mtambue uwepo wa Shekhe Makonde, Shekhe Mkumba, shekhe wa kata Tajiri, shekhe wa kata Tajiri Kijichi yupo hapa. Ukitaka matajiri wote twende Kijichi, Shekhe Mkumba yupo hapa mashallah, na ametupa neno. Lakini pia mtambue uwepo wa ndugu yangu shekhe wa Kimakonde, Shekhe Muhammad wa Ismail, huyu shekhe wa kata ya Chamazi, amependeza na kofia yake ya kule Lamu na ndevu zake nzuri nzuri, mashallah. Mwenyezi Mungu akutawilisha umri, akupe nguvu kusimamia majambo. Lakini pia utambue uwepo wa Shekhe Saidi, Sheikh Saidi, shekhe wa kata ya Kijichi ya Kibonde Maji yupo hapa pia, naye amependeza na kanzu yake ya rangi ya ushindi, yupo hapa mashallah, ya watu wanaojua. Lakini pia mtambue uwepo wa shekhe ndugu yangu Shekhe Abdurahim, huyu shekhe wa kata ya kule Twangoma, pia kwa matajiri pia Shekhe Mkumba na Shekhe Abdurahim, mashekhe wa Twangoma hawa na Kijichi na Mbagala Kuu ndio wanakaa na matajiri wengi wa Dar es Salaam au wa Tanzania ndio wanao wao. Kwa hiyo mkitaka kutengeneza shughuli waoneni hao. Lakini pia mtambue uwepo wa mwalimu wangu aliyenipa kazi hii ya ushehe wa kata, mwalimu wangu Shekhe Kibuka, hii nafasi yake pekee yupo hapa, yeye ndiye amenifundisha kazi hii amenifundisha alikuwa shekhe wa kata mwanzo Kiburugu alikuwa, sasa hivi Kijichi ameniachia mimi. Basi wapo wengi mno na ulimi wangu hautoshi kuzungumza haya kuzungumza. Subhanallah. Sheikh Muhammad amenifanya nini bwana? Haya. Sheikh Muhammad Kivumbi, bosi wetu, shekhe wa kata hii ya Mbagala, yeye ndio bosi na sisi sote ametualika yeye hapa akishirikiana na katibu wake wa zamani Sheikh Pazi. Kwa maneno haya mafupi nisitawilishe muda sana, lakini pia wa mwisho mimi mwenyewe Bakari Mahege, kango wa vijana Tanzania, lakini pia shekhe wa kata kule Kiburugwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Saidi, nimepokea ijaza.
Haya bwana, umemkumbuka shekhe wako wa kata, lakini ukamsahau katibu wake, au sababu ana cheo kingine tulipo. Sasa anaitwa Sheikh Ngamba, lakini ana cheo kingine. Mwenyekiti, tafadhali usimame ili utambulishe viongozi wenzako bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrahman Kasim Gamba, ni katibu wa BAKWATA kata Mbagala, vile vile ni mwenyekiti wa CCM kata Mbagala. Lakini leo nimeinuliwa hapa kwa kazi ndogo sana, kwa sababu mashehe wangu wapo wakubwa, sina maneno mengi.
Ndio kuwatambulisha viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Mbagala na wilaya. Kwa kwanza kabisa napenda kumtambulisha na yupo leo hapa kwenye hadhara hii, anaitwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Temeke, Bi Happy Nyema. Popote ulipo, napenda kuwatambulisha. Anayefuata ni katibu wangu mwenezi wa kata ya Mbagala, Comrade Otto, yupo kwenye hadhara hii. Na anayefuata katibu wangu wa kata mkubwa kabisa kata ya Mbagala, Mheshimiwa Saleh Hamis, naona upo hapa shehe wangu. Anayefuata ni mjumbe wa kamati ya siasa kata ya Mbagala, Sheikh Abdul Karim Pazi, ndio aliyeniachia mimi kijiti hiki cha ukatibu wa kata wa BAKWATA kata hii ya Mbagala. Wanaofuata ni wajumbe wa halmashauri kuu ya kata ya Mbagala. Naona bwana mzee wangu Cherehani, katibu mwenezi pale Makwendo, katibu mwenezi Nurdin na wengineo. Vile vile wapo baraza la jumuiya, baraza la kata upande wa wazazi wapo, namuona katibu wangu Mtupa. Vile vile kuna baraza UWT kata ya Mbagala nao wapo. Kwa hiyo kiufupi, waliohudhuria kwenye hadhara hii ndio hao. Napenda kutoa shukrani sana mashehe na viongozi wote mliokuwepo hapo, asanteni sana. Wala afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nimesahau kidogo, nimeghafilika. Uwepo wa mwenyekiti wa mtaa wa Mbagala Sheikh Ghalib Mkekena, uwepo wa mwenyekiti wa mtaa wa Moringe Sheikh wangu hapa Chilala, naona huko hapa Chilala, na mwenyekiti wa mtaa wa Mangaya Comrade Lugome, na mtaa wa Bugudadi Mheshimiwa Alex. Kama nitasahau basi wengine wanafuata. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Shukran. Sababu mwenyekiti umekaa huko hapo umevaa kanzu kwa sababu kuchangana na mashehe, hiyo ndio maana. Sasa ni neno la shukurani ambalo litatolewa na upande wa familia. Wanapazi.
Rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama hakika nimepewa nizungumze au nitoe neno la shukrani kwa niaba ya familia. Ama kwa hakika nimehemewa kwa maana watu waliohudhuria ni wengi mno, waliokwisha kutangulia hao wote nafikiri kwa niaba yangu wameshukuriwa, na mimi nawashukuru sana. Kiujumla, Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA wakiongozwa na shekhe wangu, bosi wangu, Kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Ramadhan Kidogo, nashukuru sana. Lakini pia mtambue uwepo wa shekhe wa wilaya, alifika hapa Sheikh Zailai, lakini alipata dharura, ameenda kwenye majambo mengine. Kwa hiyo mashehe pia mtambue uwepo wake, nadhani hilo pia niliwasilishe. Lakini pia kwa niaba ya familia, familia inapenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamehudhuria katika shughuli hii na kwa namna moja au nyingine waliweza kushirikiana nao wazee wetu kwa takriban miaka 20 katika kusubiria ile haki yao ambayo Mwenyezi Mungu amewaneemesha, amewarejeshea. Ama kwa hakika baada ya hayo ndio maana wazee wameamua wafanye hili la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenyewe Mtume anasema man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Kwa hiyo hakika na sisi tuna haja ya kuwashukuru nyinyi viumbe wake Mwenyezi Mungu, kwani hakika ndio mafundisho sahihi. Lakini pia tumshukuru Bwana Haruna Mbeu, yupo hapa naye. Nimepewa salamu hizi niwakilishe kutoka kwa mzee. Sifa zake nyingine tunaziacha hapa hapo. Lakini pia nitoe shukrani kwa mwakilishi wa Sheikh Bawaziri, nimeambiwa pia yupo hapa, pia tunatoa shukrani sana. Lakini tunatoa shukrani zetu pia kwa katibu, yupo amehudhuria, katibu wa kata ya Kariakoo bwana yule bwana ananyosha mkono pale, Bwana Muhammad Nasor, Bwana Muhammad Nur nafikiri kama sikosei. Lakini pia tunaye na katibu wa tawi la Kariakoo Magharibi Bwana Setambo, naye wapo. Lakini pia wapo Viongozi wengine wa chama kwa upande wa Kariakoo kwa akina mama wapo huko huko mlipo, pia tunatambua uwepo wenu na mzee anatoa shukrani za dhati. Lakini pia na wafanyabiashara wote kutoka Kariakoo pamoja waliotoka Kariakoo, wenyeji wa Kariakoo wote, mzee anatoa shukrani za dhati. Wako wengi walioambatana katika jambo hili la kuweza kuhakikisha kwamba kumpa moyo mzee wetu mpaka kufikia hapo. Lakini mwisho mwisho mwisho, shukrani hizi kivyovyote zimfikie mama yetu, rais wetu mpendwa, Mama Rais Samia Suluhu Hassan. Hakika sote tunamfahamu kwa wema wake, kwa ukarimu. Hakika yeye ni mtu mwenye kusimamia haki na mwenye kuongoza haki. Hizi pia kwa upande wa mzee wangu anazitoa shukrani hizi zimwendee mama yetu, wale wawakilishi wake tunatambua wapo, lakini wazifikishe hizi salamu kwamba hakika tunashukuru katika hili, kwa maana hakika ameonyesha ule uadilifu ambao sisi kama Waislamu tunahitajika kuonyesha. Hakika shukrani ni nyingi sana, tunazihitaji tuzionyeshe kwenu nyinyi na kwa wale ambao hawakuhudhuria, wengine wametaka wasitaje kwa majina yao, lakini kwa niaba ya mzee anatoa shukrani za dhati. Lakini pia nilinong'onezwa kule mambo yameshakuwa tayari, alafu kuna kawaida ule wali wetu ule wa biriani una kawaida unatakiwa usipoe. Kwa hiyo mimi na baada ya hapo niwashukuru wote kwa pamoja, na baada ya haya nafikiri sasa tunaweza tukakaa ule mkao ambao wa kutazamana, ili mradi wale watu wa maandalizi wapitishe vile vinavyohitajika kupitishwa. Wa hadha, salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.